Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Karibu kwenye Sport Life bana, kama wewe ni mwanasoka basi endelea kufuatilia Sport Life na endelea pia kusubscribe kama haujasubscribe, lakini pia bonyeza kitufe chekundu, alafu pia like then baadaye pia na kucomment. Karibu kwenye Sport Life mwanasoka mwenzangu, ambapo tutazame pia miongoni mwa zile tetesi kubwa ambazo sasa hivi zinaenda kutingisha ama kutikisa pia dirisha hili dogo la usajili. Tunafahamu kwamba kuna majina mengi sana ambayo tayari kama mwanasoka umepata kuyasikia, hususan kwenye klabu mbili kubwa kwa hapa nyumbani. Tukizungumza klabu mbili kubwa, basi tunaizungumza pia Simba Sports Club kwa ukubwa wake pia kadhalika. Basi tutatazama pia au vipi kwa uchache kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, zipo kama Azam, lakini tutazame kwenye upande wa klabu hizi mbili kubwa. E bana, kwa taarifa ambazo niko nazo kwenye kiganja changu ni kwamba tayari wenyewe wanasema kwamba wameshamaliza kazi, kwa maana shughuli kwa upande mmoja wameshamaliza. Kwa upande wa Simba Sports Club tayari wameshamaliza kazi kwa kumsajili pia Saido Ntibazonkiza au vipi? Huyu ni raia kutoka kule nchini Burundi, kwa hiyo tayari pale ameshamwaga wino. Kwa hiyo tunasema kwamba tunaendelea pia kusema kwamba Saido ni mali halali pia ya upande wa Simba Sports Club. Kadhalika pia kuna majina mengi sana ambayo yanaendelea. Kuna wengi ambao wanahitaji kupata, wanahitaji kujua kwa nini Saido ameanza kufungua dirisha, lakini kuna jina kubwa sana ambalo kama wewe ni mwana Simba unasubiria kwa hamu liendelee pia kusikika, lakini pia ifike muda tuweze kusema kwamba deal done. Ni nani ambaye inahitaji kumzungumza kwa sasa? Basi fahamu kwamba kuna mwamba ambapo mwamba huyo anauchapa kweli kweli, anaupiga kweli kweli. E bana, anaitwa Cesar Lodi Manzoki. E bana, wana Simba hapa ndiyo kilio chao kilipo. E bana, niko na taarifa ambazo ziko zinamuhusu pia au vipi Cesar Lodi Manzoki, ambapo Cesar Lodi Manzoki naye ni miongoni mwa jina ambalo linaendelea pia kutanda kwenye au vipi nyoyo pia za wanasimba, lakini pia tunaona picha mbalimbali ambazo pia zinamuhusu Cesar Lodi Manzoki akiwa na viongozi mbalimbali wa Simba Sports Club. Ila nikwambie kwamba hili dili bado halijakamilika, kwa maana nataka nikwambie tu kwamba hizo story ambazo hizo picha ambazo wewe unaziona mara leo kapiga picha na kiongozi mkubwa wa Simba, basi fahamu tu kwamba dili halijakamilika, lakini dili liko njiani kukamilika, na hata kama litaenda kukamilika kwenye dirisha hili dogo la usajili, basi fahamu kwamba Cesar Lodi Manzoki hataupiga kwenye msimu huu, ana atasubiri 2023 2024. Oi, imekaa vyema hiyo. Basi tutazame pia kwenye upande wa majina mengine ambayo yanaendelea pia kutingisha zaidi. Ukiacha jina hilo, basi twenzetu kwa jamaa anaitwa Bobosi Byaruhanga. E bana, Bobosi naye kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa nako kule wanaendelea pia kufanya ya kwao, wanaendelea pia kutengeneza ya kwao. Ni miongoni mwa jina ambalo linaendelea pia kutendi sana sana sana. Kwa hiyo nalo pia bado halijawa deal done, lakini kwa taarifa ambazo niko nazo basi ni moja ya jina ambalo linaendelea pia kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo kama wewe ni mwana Yanga, basi subiria tu kitu gani ambacho kinaenda kutokea. So kuna jina jingine la mwisho ambalo ni jina kubwa kwa wewe mwana Yanga, basi inabidi ushtuke. Kila siku kila leo wenyewe wanasema kwamba linasikika pia jina la Faisal Salum Feitoto, ni mtoto au vipi kutoka kwenye marashi ya Kizanzibari. Leo hii mara unasikia.